Msimu wa ligi nyingi sana duniani wa 2019 2020 uliingia katika wakati mgumu sana baada ya kutokea janga la corona duniani ambalo hili janga lilisumbua kwa kiasi kikubwa sana, lakini ligi hizo baadaye zikawa zimeendelea maeneo tofauti tofauti, especially katika nchi ya Uingereza, lakini Hispania, Italia na maeneo mengine mengine. Ligi hiyo ilirejea na kumalizika na washindi wa kila ligi wakapatikana, na ndipo bara la Ulaya likapanga ratiba na makundi ya ile ligi pendwa kabisa ya wababe ambayo inafahamika kama UEFA Champions League kwa mwaka 2020 na 21. E bana, mwanzoni mwa mwezi wa tisa makundi ya UEFA Champions League yalipangwa na makundi hayo yalikuwa kama ifuatavyo. Kundi A alikuwa yupo Atletico Madrid, kuna Bayern Munich, Lokomotiv Moscow na RB Salzburg. Kundi B kuna Mönchengladbach, kuna Inter Milan, Real Madrid na Shakhtar Donetsk. Lakini kundi C yuko Manchester City, Olympiacos, Marseille na Porto. Lakini kundi D kuna Ajax, Atalanta, Liverpool na Midtjylland. Lakini kundi E kuna Krasnodar, kuna Rennes, Chelsea na Sevilla. Lakini kundi F kuna Lazio, Club Brugge na Zenit pamoja na Dortmund. Kundi G kuna Barcelona, Juventus, Dynamo Kiev na Ferencvaros. Lakini kundi la mwisho H kuna RB Leipzig, kuna Manchester United, Paris Saint-Germain na Istanbul Başakşehir. Na haya ndiyo makundi ambayo ni kundi A mpaka kundi H ambayo yalipangwa baada ya ligi zote kuisha na washindi kupatikana, na haya ndiyo makundi ambayo yalipangwa ili yaweze kupigana kiume ili kuweza kupambania kombe la UEFA. Lakini baada ya makundi haya kupangwa siku ya jana ya tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2020, usiku wa UEFA ulianza kwa makundi manne kuweza kukichapa kukipiga usiku huo, ambapo katika makundi haya A mpaka H ni makundi manne tu ambao ni kundi E, kundi F, kundi G na kundi H ndizo ambazo zilipigana kiume siku ya jana, ambapo kundi E kulikuwa kuna Krasnodar ambaye alicheza na Rennes, Chelsea alicheza na Sevilla. Lakini kundi F alicheza Lazio na Club Brugge na Zenit alicheza na Dortmund. Lakini kundi G Barcelona alicheza na Fenerbahce, lakini Juventus alicheza na Dynamo Kiev. Lakini kundi H alicheza RB Leipzig alicheza na Istanbul Leipzig, lakini Manchester United alicheza na PSG. E bana, mambo yalikuwa sio mambo sana, lakini kama kawaida tunavyojua ligi kuu, ligi ya UEFA ni ligi ambayo inafuatiliwa na watu wengi sana. Ni ligi ambayo ilikuwa ni kubwa sana na inaendelea kuwa ukubwa zaidi kila iitwapo leo kwa vile ambavyo inaendelea kuwepo. E bana, lakini mimi nimeamua nikusogezee matokeo ya siku ya jana yalikuwaje, ambapo jana kundi E hapa hakukuwa na mbabe hata mmoja, ambapo Krasnodar, kuna Rennes, Chelsea na Sevilla, ambapo Chelsea na Sevilla wao walitoka sare ya bila kufungana ya goli 0-0. Hata Krasnodar na Rennes nao walitoka sare ya bila kufungana. Lakini grupu F kulikuwa kuna timu za Lazio, Club Brugge, Zenit na Dortmund ambapo zilipigwa mechi jana. Lazio aliweza kucheza na Dortmund na matokeo yalikuwa Lazio alifanikiwa kushinda goli 3-1 dhidi ya Dortmund na Club Brugge alishinda goli 3-0 dhidi ya Zenit. Na katika kundi hili basi Club Brugge kwa sasa anaongoza akifuatiwa na Lazio, ila Dortmund anafata, ila Zenit wao wanaburuza mkia katika kundi F katika game za kwanza. Bana, group G kuna Barcelona, Juventus, Dynamo Kiev na Ferencvaros, ambapo hapa Juventus yeye aliweza kucheza na Dynamo Kiev ambapo alifanikiwa kushinda ushindi wa goli 2-0. FC Barcelona ya Hispania yeye ilifanikiwa kushinda goli 5-1 dhidi ya Ferencvaros na Barcelona sasa kuongoza usukani wa kundi G. Lakini group H ona RB Leipzig, kuna Manchester United, PSG na Istanbul.
ya mwisho inaitwa Istanbul Basaksehir bana, majina ya Ugiriki haya. Lakini matokeo yalikuwa kama ifuatavyo, ambapo Manchester United walifanikiwa kushinda ushindi wa goli 2-1 ugenini dhidi ya PSG, na RB Leipzig ilifanikiwa kushinda goli 2-0 dhidi ya Istanbul Fenerbahce. Bana, kwa hiyo katika makundi manne game za jana zilikuwa zimeishia hivyo, lakini leo ni Group A, Group B, Group C na Group D, ambapo hapa zitapigwa mechi siku ya leo. Bana, mimi nashukuru sana kwa kunisikiliza na tutaendelea kusanuana kuhusiana na haya mambo ya jinsi gani yanavyoendelea. Mimi ni ndugu yako kutoka hapa hapa D News, usisahau kusubscribe.